Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyako vya visa vya masahaba. Tukiwa leo tunamwangalia sahaba mwingine, tumfahamu kwa uchache, halafu tujifunze katika maisha yake. Sahaba wa leo anaitwa kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kipenzi cha Mtume na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hibbu ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yani kipenzi cha Mtume, yeye mwenyewe sahaba huyu ni kipenzi cha Mtume na baba yake pia ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamjua sahaba huyu ni nani? Sahaba huyu ni Usama ibn Zaid. Usama bin Zaid. Jina lake anaitwa Usama ibn Zaid bin Jabir bin Usama bin Zaid bin Haritha Al-Kalbi. Usama bin Zaid bin Haritha Al-Kalbi. Je, jina lake la heshima anaitwa Abu Muhammad. Jina lake la heshima anaitwa Abu Muhammad, Baba Muhammad. Usama alipewa jina akiitwa Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile watu walivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana. Usama huyu alizaliwa Maka mwaka wa 7 kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa Maka mwaka wa 7 kabla Mtume hajahama kwenda Madina. Usama alifariki mwaka 54 Hijiria ndani ya mji wa Madina. Yani baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda Madina, kuanzia mwaka huo wa kwanza alipohama mpaka ulipofika mwaka wa 54 Usama alifariki. Usama, katika mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake, kwanza kabisa Usama anatajwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye kumfanyia wema mama yake sana. Yani katika watu ambao walisifika, yani kuna ile kutekeleza wajibu, kila mmoja pengine anaweza kutekeleza wajibu, lakini kuna wengine wanapitiliza kwenye ule wajibu mpaka ikawa ni alama yake kwamba fulani kwa mama yake, huwezi, huyo sio mchezo. Basi Usama alisifika na jambo hilo kwamba alikuwa anampenda sana mama yake na akimfanyia wema sana mama yake. Hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo tunaweza tukajifunza kwa Usama. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba na hao ni watoto wa watu, walizaliwa, wakalelewa, wakakua. Wana wajibu wao wa kuwatendea wazazi wao wema kama vile Muislamu mwingine alivyokuwa na wajibu wa kuwatendea wema wazazi wake. Wala haijalishi kwamba ni sahaba wa Mtume ana fadhila kubwa, kwa hiyo hana haja ya kuwafanyia wema wazazi wake. Hata wao walikuwa na wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wao. Sasa Usama bin Zaid alisifika sana na swala la kumfanyia wema mama yake. Ndugu yangu Muislamu, ukimsoma Usama katika jambo hili, hebu wewe jipime, wewe ukoje na mamako? Hili ni jambo muhimu sana.
Ukoje wewe na mama yako? Ukoje na baba yako? Haitoshi tu Usama akitajwa ukasema radhiallahu anhu, haitoshi, bali tumuige Usama. Usama aliishi vipi na mama yake? Kama tulivyosema, mambo aliyofanya hawa masahaba ni mengi mno, lakini tunachukua moja mawili moja mawili ili kila sahaba tumguse kidogo. Sasa kwa Usama tuangalie tu kipengele cha yeye alivyokuwa akiishi na mama yake, jinsi alivyokuwa akimfanyia wema mpaka kwenye jamii ile Usama akajulikana kwamba yeye anamtendea mama yake wema sana. Halafu sasa hii jamii alioishi Usama ni jamii ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la kuwatendea wema wazazi ilikuwa ni kawaida kwa watu wote, kwa sababu watu wanafuata mafundisho. Lakini ndani ya jamii hii Usama akatokeza kwamba yeye imekuwa ni sifa yake, juu alikuwa akifanyaje huyu mtu. Sasa wewe ndugu yangu, katika jamii zetu hizi ambazo kuwaudhi wazazi wawili ndio imekuwa ni jambo la kawaida, wewe ukoje? Kwa maana sisi leo katika jamii zetu, hata ukifanya wema mdogo tu hivi kuwafanyia wazazi wako wawili, utajulikana kwenye jamii, kwa sababu jamii imeoza katika swala la wazazi. Sasa wewe jifananishe kati ya Usama na jamii yake na kati yako wewe na jamii yako. Osama alikuwa kwenye jamii ambayo swala la kuwatendea wema wazazi wawili ni jambo la kawaida kwa kila mmoja anawajibika, naye akaenda mpaka akawa maarufu. Wewe jamii unayoishi nayo ni jamii ya kuwaudhi wazazi wawili, ukifanya wema mdogo tu unajulikana, lakini pia na wewe hujulikani. Maana yake na wewe pia uko kwenye kundi la kuwaudhi wazazi wawili. Halafu anapotajwa Usama unatetemeka kabisa, radhiallahu anhu. Nini unajifunza kwa Usama? Kumwombea dua tu peke yake. Ndugu zangu, wazazi wetu wana wajibu mkubwa sana, wana haki kubwa sana juu yetu, nao pia wana wajibu mkubwa juu yetu. Lakini mimi na uhakika wazazi wetu wajibu wao wameutekeleza, wajibu wao wameutekeleza. Maadamu wamekulea mpaka umekuwa, wamekupeleka shule, walikupeleka madrasa ukamjua Mola wako, washatekeleza wajibu wao. Wewe wajibu wako ambayo ndio haki yao sasa unaitekeleza kwa kiasi gani? Tusizungumzie masahaba tu hivi hivi tu. Leo hii katika misikiti yetu ukisoma khutba halafu ukaimaliza bila kumtaja Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wale 10 wale ukawajumlisha na masahaba wengine, basi kuna watu wanaweza wakauhama huo msikiti wasiuswali tena. Kwa nini? Msikiti hauheshimu masahaba. Sahaba hatajwi, hutuba nzima hapajatajwa Umar wala Abubakar wala nani. Hawa watu wana nafasi, masahaba wana nafasi kubwa kwenye nyoyo zetu, lakini nafasi yao inaishia wapi? Ndio hapa kujiuliza. Nafasi yao inaishia tu kutajwa na sisi kuitikia radhiallahu anhu, au nafasi yao kwetu ni kuwaiga, kuwaangalia wanavyokwenda na sisi tuende? Pale panapotajwa neno salaf, watu wengine sijui wanahisi ni kitu gani, sijui kitu kipya kiasi gani, sijui kwamba jamani kuna vijana wamekuja au kuna watu wamekuja wanajiita masalafi. Salafi ni wewe Muislamu, wewe unatakiwa kuwa salafi. Salafi ni hawa, kuwafuata hawa. Hawa waliufahamu vipi Uislamu kwa Mtume, Wakafanyaje? Wewe unatakiwa ufahamu Uislamu kama hawa walivyoufahamu. Huo ndio usalafi, hakuna kitu kingine. Ujiite usijiite, utajua mwenyewe. Lakini Abu Bakari alimfahamu vipi Mtume katika hili na akatekelezaje? Wewe unamuiga Abu Bakari katika hilo, unamuiga Umari katika hilo, unamuiga Uthman, unamuiga Ali, unawaiga na wengine wote, unamuiga Usama bin Zaidi katika kumtendea wema mama yake. Huu ndio usalafi. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza mtu wewe kudai kwamba wewe ni salafi halafu unamtendea wema, unamtendea maovu mama yako. Usalafi utakuwa usalafi gani? Sasa Waislamu wasihisi kwamba panapotajwa masalafi kwamba wao hawamo, kwamba salafi ni kikundi cha watu fulani. Hawa wameona waitumie hiyo nembo, na ni nembo nzuri. Kuna watu leo wanatumia nembo za ovyo. Hawa wameamua kutumia nembo hii ya usalafi, wacheni watumie, hii ni kheri kwao. Lakini tu ijulikane usalafi nini. Hiyo nembo yao sio usalafi, na wala wewe nayo hiyo nembo yako ulionayo sio usalafi. Usalafi ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata masahaba wa Mtume walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ndugu yangu wewe huwezi kusoma kwenye hadithi au kwenye aya ukayafahamu moja kwa moja. Fahamu yako lazima itakuwa kasir, itakuwa fupi. Kuna mambo yatakuchanganya. Sasa njia pekee ya kujitoa katika huku kuchanganywa, waangalie kina Abubakar, waangalie kina Umar, waangalie kina Usama bin Zaidi, waangalie kina Abu Huraira, walimfahamu vipi Mtume, wakatekelezaje? Sasa wewe fuata mwenendo wao. Kwa ndugu yangu, Usama alikuwa ni mtu wa kumtendea wema mama yake mpaka akatangaa kwa jambo hilo, akawa mashuhuri. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, hebu mtendee wema mama yako mpaka umshinde Usama, kama utamshinda. Lakini hebu pambana, iga basi angalau tuchukue asilimia kadhaa alizokuwa nazo Usama kwa mama yake. Mama yako hivi wewe unalala unajua mama yako amekula nini? Unasikia mama yako anaumwa mpaka unalala umejua kwamba mama yako kaenda hospitali ama hakwenda? Kama mama yako yuko karibu na wewe, unalala umeshamuona mama yako? Kama haikuwezekana kumuona, hata simu umempigia. Hebu jifikirie, unapokuwa mbali na mkeo na mama, yupi unampigia simu sana? Kwa sababu kwa mkeo kuna wanao, sio? Ndugu yangu Muislamu, haya ndio mambo ya kuigwa. Usama bin Zaid, jambo la mwisho, kuna aliongoza kikosi cha kivita kilichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda sehemu ambayo baba yake Usama aliuawa, kwenda kupambana na watu wale ambao walimuua baba yake Usama. Mtume sallallahu alaihi wasallam jeshi hili akaliandaa na Usama ndiye akawa kiongozi. Na wanazuoni wa tarehe wa historia ya Uislamu wanasema jeshi hili lilikuwa na makaribu maswahaba wote wakubwa walikuwemo ndani ya jeshi hili, linaongozwa na Usama, wakati huo Usama akiwa na miaka isiyozidi 18. Miaka 18 anaongoza kikosi cha kivita. Tena ndani yake kuna kina Abubakar, kuna kina Umar, kuna kina nani. Ndugu yangu, wewe bado unajiita mtoto, unajiita mtoto. Wewe si mtoto, wewe una miaka 20, una miaka 30, unajiitaje mtoto? Hebu waangalie hawa watoto hawa kina Usama, kina Al-Arqam bin Abi Al-Arqam, waangalie walivyokuwa wadogo na mambo waliokuwa wanafanya. Wewe kwa nini ushindwe? Lakini pia hapa kuna mafundisho ya viongozi wetu. Viongozi wetu wana tabia ya kuwaona vijana kwamba bado hawawezi, bado hawawezi, mpaka wawe wazee ndio waweze. Hili nalo ni tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa kikosi kinaongozwa na Usama, ndani yake kuna watu wazito katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anatoa ishara kwamba hata vijana wanaweza. Kwa hiyo wewe kijana mwenyewe kwanza jiamini kwamba unaweza. Umri wako si tatizo, tatizo ni elimu na nguvu na uwezo na kila kitu. Hivi vitu unavyo, sasa kwa nini huwezi? Na viongozi wetu vijana wanaweza, wapeni majukumu, muigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompa jukumu Usama. Msiwache vijana mpaka wakawa wazee ndio mnakuja kuwapa majukumu. Wapeni vijana majukumu wakati wana nguvu. Haya ni mambo mawili ambayo nimeyachagua kwa Usama kwamba tujifunze ndani yake, na sana hapa vijana tunatakiwa tujifunze sana kwa kijana mwenzetu huyu Usama bin Zaid. Tujifunze, tusiishie tu radhiallahu anhu, bali tuvuke, tujifunze, tumuige. Tukutane tena katika kipindi kijacho na sahaba mwingine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.